Mtendaji wa taasisi za SIDO Nasoro Haji Juma amesema kampeni ya Nilinde Nilishe Nivishe ina lengo la kushajihisha jamii kuwa na ushirikiano wa kuwalinda watoto kutokana na changamoto zinazowakabili katika makuzi yao.
Na hii itafanikiwa ikiwa jamii husika yenyewe ambayo ina jukumu la mwanzo la kumlinda mtoto itashiriki kwa asilimia zote kuja kupata kuelewa mtoto analindwaje na haki zake za mtoto katika ulinzi zipoje. Lakini pia ushiriki ambao tunauhitajia kwa dhati sana ni ushiriki wa viongozi kuanzia ngazi ya shehia au sheha mpaka ngazi ya mkuu wa mkoa, lakini ikibidi mpaka serikali kuu, ambayo sote tunaomba kwa pamoja kushirikiana katika kampeni hii kuhakikisha mtoto Zanzibar analindwa na anakuzwa kama ambavyo angeweza kukuzwa ili kuleta faida baadaye katika taifa letu hili.
Akizungumzia changamoto zinazowakabili watoto hao, Nasoro amesema ni pamoja na vitendo vya udhalilishaji vinavyochangiwa na mazingira hatarishi wanaoishi watoto hao, hali ambayo inaweza kuepukika iwapo kila mmoja atatambua wajibu wake.
Kufanya activity zetu. Kwa hiyo katika changamoto tulizoziona nyingi kwamba watoto wanahitajia kwanza mavazi. Tumekuta watoto wengi wanatembezwa uchi au utupu ikiwa ni sababu ya wao kudhalilika au kudhalilishwa. Lakini pia watoto walikuwa wanakumbana na changamoto ya chakula. Wazazi muda mwingine wanakosa chakula siku moja siku mbili, mtoto anahisi bora aende akaombe sehemu, lakini kule kuomba kwake ndo watu wengine wanatumia hiyo fursa kwa ajili ya kumdhalilisha. Lakini changamoto nyingine ambazo tumeziona katika jamii ni uelewa wa wazazi kuhusiana na kumlinda mtoto kama inavyotakiwa pamoja na kumlea kisayansi, kwa sababu mtoto sio tu analelewa, lakini analelewa kwa kujua malezi yake yanapita katika njia zipi.
Naye mjumbe wa taasisi hiyo Fatma Ali Juma amefahamisha namna ya kumlinda mtoto na vitendo viovu iwapo wazazi na walezi watakuwa na malezi ya pamoja katika makuzi yao.
Tushirikiane kwa pamoja kumlea mtoto. Hilo litasaidia kwa hali kubwa katika kuleta maendeleo ya mtoto. Kushirikiana kwa pamoja, kumfunza mtoto kwa pamoja, sio kwamba ukiona huyu si wangu ukamwacha, huyu wangu ndo ukamshughulikia. Jamii haitakiwi kufanya hivyo. Jamii inatakiwa watoto wote wawalee, ikiwa mtoto, kwa sababu pia kuna wale ambao watakuwa pengine na matatizo, ni walemavu, pia wasiwatenge. Ni jumla ya watoto. Kwa hiyo iwalee kwa pamoja, mtoto akiwa na hali yoyote ile, ishirikiane na jamii, ishirikiane kwa pamoja kumlea mtoto huyo.
Mjumbe huyo ameshauri jamii kushirikiana katika kampeni ya Nilinde Nilishe Nivishe yenye lengo la kutoa elimu kwa jamii ili kufanikisha lengo la kuwa na kizazi bora cha baadaye. Taasisi ya ZASIDO inajishughulisha na utoaji wa huduma na elimu kwa jamii. Jaza Kombo, ZCTV Habari.